Tumerejea tena, bado tupo na wewe ndani ya Viwanjani Baba, vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Saidi Salim Msumi, unaweza kuniita Kaka Saidi. Nipo pamoja na Rashid Don Hamis, the heavyweight pundit, the only one in Africa. Tupo naye humu ndani, unaweza kumuita Mandieta. Kwa wakati huu, kama ilivyokuwa ada ya kuwa na wageni mbalimbali, leo tumebahatika kuwa na Deogratius Bonaventure Munishi maarufu kama Dida, akifananishwa na golikipa wa zamani wa AC Milan pamoja na Brazil Seleção Nelson Dida. Amepita katika timu mbalimbali, amepita Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba, akatoka hapo akaelekea katika kikosi cha Al Ittihad kucheza mwaka 2010 mpaka 11, akaelekea Mtibwa Sugar wanatamtam kutokea mwaka 2011 mpaka 2012, kisha akamsimu 2012 13 akaitumikia Azam Football Club. Kisha baada ya hapo ikawa ni story kwamba Ali Mustafa Mtinge Batez alimpendekeza Deogratius Munishi Bonaventure Dida kuelekea katika kikosi cha Young Africans, na ikawa ni msimu wa kutokea mwaka 2013 mpaka 2017 akitumikia Young Africans. Lakini baada ya hapo akaelekea nchini Afrika Kusini ambapo alicheza katika kikosi cha Amatax Pretoria kuanzia mwaka 2017 mpaka 18, kisha kurejea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, sehemu ambayo ilimpatia jina la kutambulika kama Dida msimu 2018 19, kisha 2019 20 akaelekea ndani ya viunga vya mkoa wa Iringa kucheza Lipuli Wanapalu Hengo, wazee wa Lunoge Lweki kutokea ngome ya mkoa wa Iringa. Kisha msimu 2020 21 akaelekea Ihefu, wazee wa Mbalali wakulima mpunga, kabla ya msimu 2022 mpaka 2024 kuwatumikia Namungo Football Club the Southern Killers, wauaji wa kusini kutokea Ruangwa. Kisha msimu 2024 25 kutumikia kikosi cha Big Man Football Club, na kisha kwenye dirisha dogo akaelekea kuipambania Geita Gold chini ya kocha Mohamed Muya ambaye amemaliza nayo ndani ya msimu huu. Mabibi na mabwana, tunamkaribisha hivi sasa ni Deogratius Munishi Dida kuweza kuzungumza naye hapa. Lakini mbali na kucheza timu hiyo amepata mataji msimu 2010 akishinda taji la ligi kuu akiwa na Simba Sports Club 2015, 16 na 17. Hii ilikuwa ni Yanga ya kampa kampa tena maarufu, wakati msimu 2019 alishinda taji akiwa na Simba Sports Club. Kwa hivyo akishinda mataji matano ya ligi kuu. Ukiachana na hayo, pia ameshinda taji la FA akiwa na kikosi cha Young Africans, taji lile ambalo alifunga Azam Football Club mabao 3-1. Dida, karibu sana, tumefurahi sana kwa kujumuika na wewe. Miongoni mwa matukio ambayo kiukweli inabaki kuwa kama ni alama, sijajua kama ni kwako wewe, siku mnacheza na Al Ahly, mikwaju ya penalty, alafu Banuzi anakosa penalty ya mwisho ile, alianza Mbuyu Twite ikaenda 1-1, alafu mwisho wa siku Banuzi anakosa penalty.
Ndio. Yeah. Banuzi.
Ulicheza penalty mbili.
Sahihi.
Lile tukio linabaki kuwa miongoni mwa historia kwako.
Katika maisha yangu yote linabaki.
Ilikuwaje siku ile mechi?
Kwa kweli jambo la kwanza tulimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufikia pale, kwa sababu kwenye timu kubwa kama Al Ahly ukicheza nao ukafika nao kwenye matuta, kwanza unajua pia na nyinyi mna uwezo mkubwa sana, kwa sababu ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo ninasema kwanza wachezaji wenzangu walinipa moyo na kunipa hamasa kusema unaweza na utatusaidia katika mchezo huu. Basi na mwenyewe pia nikapata confidence nzuri ambayo nikaweza kusema basi hebu ngoja nisiwaangushe wenzangu katika moyo ambao walikuwa wameweza kunipa. Kwa hiyo ilinipa uwezo mkubwa, na pia nikafikiria kwamba nipo katika nchi za watu, na pia ukiangalia kuwakilisha nchi, kwa sababu mashindano ya kimataifa pia ni kuwakilisha nchi. Kwa hiyo nikachukua fursa ile, basi Mwenyezi Mungu akatusimamia, akapa kilichokuwa kimeweza kutokea, tukashukuru Mungu. Lakini na imani kwa wenzangu kunipa moyo, na niseme kwa Banuzi kukosa penati wengi iliwauma, lakini tulimpa moyo tukamcourage, kwa sababu tunajua kabisa ni jinsi gani na yeye alivyokuwa ana feeling so nzuri.
Ile sio nzuri. Mlishinda Dar es Salaam bao 1-0. Bao alifunga Nadira Luka Navarro la kichwa kona ya Emmanuel Arnold Okwi.
Bao 1-0 kichwa kwa kona.
Mmekwenda kule Waarabu kama mko mnawatisha hivi, ukae kama kijinyuzi fulani hivi Dida. Ilikuwa ni nyuzi, ilikuwa nini?
Mimi naweza nikasema ni njonjo katika mambo ya mpira.
Ni nini? Hebu rudia.
Ni njonjo katika mambo ya mpira. Katika kufanya vitu kama vile na imani havina vitu vinavyosaidia sana, bali niseme ni kitu ambacho katika mpira mimi siwezi kuiamini sana. Na pia ni kuamini ni confidence, kusikiza maelezo ya walimu na kuweza kuyafanyia kazi, na imani mnaweza mka perform vizuri. Na sisi ndio kitu ambacho kikubwa kitusaidia katika namna moja kwenda nyingine.
Sawa.
Dida, wewe unaamini katika ulozi,
Hebu nifafanue vizuri, ulozi ni kama vipi?
Ulozi ni uchawi, ushirikina kwenye mpira.
ushirikina kwenye mpira?
Siamini.
Uamini?
Unajua kwa nini nakwambia siamini? Kwa sababu mazoezi na kukaa kambini ni moja ambayo ndio uchawi. Na concentration ni uchawi. Psychology. Lakini hivyo vitu vingine naweza nikasema vimewekwa kwenye neno la uchawi ni mambo ya mila. Sema sisi tumeingiza katika masuala hayo kwa sababu jinsi maisha yanavyokwenda kwa karne hizi tunaongelea kuhusu swala la urozi.
Litumie neno ulozi tu.
Na imani ndio maana watu wanalichukulia nafasi hiyo kubwa.
Wewe ushakutumia,
Haujawahi kukutana na hilo jambo? Yaani kwamba hilo jambo kukutana nalo uwanjani. Yaani kwamba huelewi, yani maana inapigwa hivi huelewi.
Unaweza ukakutana nalo kwenye timu unazokuwa unazocheza kutokana na aina ya timu jinsi unavyokwenda nao, lakini sio ile kunifanya mimi nishindwe kucheza, sio mimi kunifanya nisiperform, sio mimi kunifanya labda saa nyingine nikafikiria vibaya, hapana.
wewe umecheza Simba, Yanga na Azam, si ndio?
Yes, ndio.
Tena kwenye kiwango kizuri.
Kiwango kizuri kabisa.
Ni timu gani kati ya hizi ambazo ulizokutana nazo ukasema huu ulozi wa leo heka heka? Ima ukiwa Simba, ukiwa Azam au ukiwa Yanga, kati ya hawa watatu uliokutana nao, nani walikupa heka heka kwenye huo ulozi?
Mimi naweza nikasema wote wapo katika mpira wa kisasa. Hatujaingia katika masuala ya kusema unakwenda pale kuingia katika masuala ya urozi asilimia kubwa zaidi ya mno. Kote nimecheza katika mpira wa kisasa na mpira ambao wenye kuwa na maendeleo na wenye kufanya timu iweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo katika masuala kama hayo sijawahi kukutana nao nikasema nimesingizia hiki, nimesingizia kile, hapana.
Dida, wengi tulikufahamu kutokea Simba. Simba uliingiaje?
Simba niliingia kutoka katika timu ya Manyema, Manyema FC ya pale Kariakoo. Na imani tuliipandisha timu pamoja na wachezaji wenzangu. Baadhi ya mechi nilicheza, baadhi ya mechi sikucheza mpaka timu ikapanda Manyema. Kwa hiyo first round na imani nilipata mechi chache za kucheza katika ligi kuu. Ndo disha dogo ndo Simba wakanichukua. Lakini mechi ambayo ilinifanya nichukuliwe na Simba ni mechi ambayo Manyema na Simba tunakutana pale Tanga Mkwakwani. Nadhani katika mechi nyingi kama 8 9 sikucheza. Sasa walimu wakasema kwa nini tusimpe na huyu mechi akacheza? Na ukiangalia nafanya mazoezi bila kuleta complain, nafanya mazoezi kwa ajili ya kuwa na pamoja na wenzangu na kuweza kuyafuatisha yale ambao walimu wanayoyataka. Sasa kwa hiyo mwalimu alikuwa ni Sheikh Abdalla. Alikuwa Sheikh Abdalla na Yasini ya pili.
Na sina pili.
Kwa hiyo wale walikuwa wanaweka mzozo, mechi hii tucheze, Dida anatakiwa akae golini. Sasa mzozo ulikuwa ni nini? Kwamba bado kijana mdogo, afu tangia tumemsajili na timu imepanda, hajacheza hata mechi moja, kwa nini sasa tumweke hii tusije kumweka hizo zingine? Kwa hiyo kusema kweli line up ikawa imepangwa, mimi nipo reserve. Ikaja ikachenchiwa, ikaja
Alikuwa nani wa kwanza?
alikuwepo Ahmad Haidari.
Kuna hiyo story ulisikia hiyo kwamba kipa hawezi kuwa Mchaga bana.
Kasha staafu. Hiyo nimesikia. Hiyo nimesikia. Nimeshawahi kuisikia na
Ilikuwaje? Mchaga muuza duka, kipa anakuwaje Mchaga kwenye hii mechi muhimu?
Mchaga ni muuza duka kwenye hii mechi muhimu.
Kipa hawezi kuwa Mchaga bana.
Lakini unajua Sheikh Abdalla alikuwa na confidence kubwa kwa sababu pia ni position yake. Umeona? Na alikuwa na training katika nyakati zote nzuri. Na aliamini akinipa nafasi naweza nikaitumia. Kwa hiyo walipokubaliana kunipa mimi nafasi, akaniita pembeni, akaniambia nimekupa nafasi kwa sababu kwanza unafanya mazoezi kwa juhudi, au lalamiki, na una nidhamu, na imani utaperform vizuri hii mechi.
Ndio.
Kweli Kaingia uwanjani mimi mwenyewe hapo natetemeka, sema namuitikia sawa, akisema baba nitafutia matatizo mwalimu vipi? Kimoyoni moyoni lakini nikawa namuitikia kumpa moyo.
Moyo.
Kweli tukaingia uwanjani. Nadhani kwa Mwenyezi Mungu inshallah alinisimamia kwa sababu pia na sisi malengo yetu kwa mazuri sio mabaya. Kadaka vizuri tukatoka bila bila.
Game ikaishaje? Dida, wakati unaenda Simba, sijui kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, utanisaidia. Nadhani Kaseja alikopo yupo Yanga 2008.
Bado hajaenda Yanga.
Maana Kaseja kaenda mara mbili Yanga.
Mimi nimekuja pale 2007 dirisha dogo kwenda 2008 katika second round.
Okay. 2008. Kwa hiyo ukamkuta yeye, ukamkuta na Ali Mustafa.
Na Ali Mustafa na mimi nikawa watatu sasa.
Hali ilikuwaje kikosini?
Kwanza mimi kwangu mimi wale watu wawili walikuwa wamenizidi. Nilichukua kwa heshimu na pia niseme raundi ya pili sikucheza hata mechi moja.
Moyo.
Lakini kwa jinsi nilipotoka step moja kwenda step nyingine ilinipa nafasi kubwa ya heshima kusema nipo kwenye klabu kubwa najifunza vitu vingi. Pamoja na ninapokuwa nimesajiliwa kuna watu wengi walini encourage kusema usikimbilie kucheza. Fanya mazoezi, jifunze kutokana na watu ambao uko nao na imani itakusaidia mbele, utakuwa katika mfumo mzuri. Na kweli nilikuwa na stamina nzuri na kusikiliza yale maneno ikanisaidia.
Ilikuwaje ukaondoka Simba ukaelekea Mtibwa?
Nadhani ile 2008 tulivyocheza, 2009 ndio Juma naona alienda Yanga. Alivyorudi tena 2010 akacheza. Unajua Juma alikuja kucheza mechi zote za 2009 kwenda na 10 tukachukua ubingwa.
Ambayo ile unbeaten bila kupoteza ya Patrick Phiri.
Ile. Kwa hiyo niseme kwamba na mimi nikawa nahitaji kucheza. Kwa sababu alipoondoka 2009 ile sisi tukabadilishana mimi na Batezi. Tunabadilishana, alipokuja yeye akacheza moja kwa moja. Kwa hiyo sasa mimi nikasema na mimi sasa nahitaji kucheza, nishajua raha ya kucheza, nishajua raha ya kuweza kujua nini maana ya mechi. Lakini kikubwa zaidi ligi ilipoisha viongozi wakawa wanaita mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi walivyoniita nikamwambia mimi bwana nahitaji kubaki katika timu lakini naomba nikatafute tena challenge sehemu nyingine. Kwa sababu cha kwanza nahitaji kucheza. Alafu ukiangalia Kaseja ni mtu ambaye ni kipa kacheza mechi zote.
Kacheza mechi zote.
Ni kipa ambaye national team. Huwezi kusema sitaki huyu acheze nicheze mimi wakati unaona kusema performance yake ni nzuri. Kwa hiyo mimi nikamwambia naomba niende sehemu nyingine nikatafute challenge, basi kama tutakajaliwa kurudi tutarudi. Wakaniomba pale viongozi na nini, wakanipa mpaka mkataba wangu naondoka nao kwa saini, nataka utarudi tena hapa na nini. Nikamwambia bana sawa, lakini mimi niacheni niende. Kama mmeshapenda uwepo wangu, sasa nikaenda huko nikaperform, nikakaa vizuri, siku mkanihitaji nikarudi kwa heshima, kwa sababu pia naondoka kwa heshima, siondoki kwa matatizo ya hapa na pale.
Na pale.
Kaambia kama msipoangalia mtashangaa hata nyinyi wenyewe mlikopo hapa mtakuja kuniita tukakaa tena tukapanga tena usajili mwingine mpya. Kama nitakapoona nimeperform huko vizuri na Mungu akanijalia nikacheza na nikapata kuwa na uzima. Kwa hiyo ndo wakaniachia nikaenda. Nilipokuwa namuondoka na ule mkataba sikuwapigia tena simu. Mimi nikakaa kimya, ndo nikapata na fursa nikaenda tangu Oman.
Okay. Sawa, umetoka Oman, Mtibwa, Azam. Azam umekwenda, ni Azam ambayo kwa inasaka ubingwa. Lakini hali ilikuwaje ndani ya kikosi cha Azam?
Kusema kweli nimesajiliwa Azam ni Stuart alinitoa Mtibwa.
Stuart John Hall.
Ndo alinitoa Mtibwa kwa sababu kila mechi tunakutana na Mtibwa na Azam tuko asilimia kubwa na perform vizuri. Na timu pia na Mtibwa nayo ikopo ni nzuri, maana kipindi kile tumalizaga top 4. Kwa hiyo
Nadhani hapo mna Chacha Marwa, Obadia Mungusa
Mchachamalwa ilikuwa bado hajaja.
alikuwa bado.
Kwa hiyo Azam nimekwenda pale kanichukua Stuart, na ukiangalia performance ya timu ya Azam ilikuwa ni nzuri, wachezaji wana facility nzuri, wenye quality nzuri.
Wakina Kipre.
Wakina Kipra, wakina Boko, wakina Shua, wote pale wapo. Sasa na imani ubora wa timu hatukufikia malengo, haikuwa riziki. Haikuwa riziki kwa sababu pia sio kile unalolipanga basi likatimia. Nadhani haikuwa riziki, kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida.
Watu wakasema
Ishu yenu ilikuwaje wewe na Gray?
Iko poa Gray, mimi, Moladi, Erasto.
Said Morad, last.
Said Moradi Mweda.
Sasa mimi niseme upokeaji wa watu haukuwa mzuri.
Kwanza kweli sio kweli?
Sio kweli.
Ah, Dida. Muda umeenda lakini.
Kweli? Sio kweli.
Eh?
Kiufupi mimi nilichokuwa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, kashfa ya rushwa tuliambiwa tume kwa Simba.
Ilikuwa ni kashfa ya rushwa. Mechi gani ambayo imekupa?
Sasa na mimi mechi hiyo sikucheza. Lakini kikubwa zaidi na mimi pia nikawa na msimamo wangu ambao nilikuwa nimejiwekea. Kwa sababu hata Azam wananitoa Mtibwa kunileta Azam, walikuja watu kutaka kuniingiza katika mfumo huo, mimi niliweka msimamo. Sikuweza kufanya hilo jambo mpaka tunawafunga Azam mara mbili mfululizo. Chamazi mechi ilivunjika, tukaenda tukaichezea uwanja wa Mkapa. Tukashinda goli 2-1.
Boko.
Sisi tulishinda goli 2-1 Mtibwa.
Mtibwa.
Kwa sababu mambo hayo ambao unasema wewe kwamba labda ulichukua, umeona, kwa sababu hata mimi pia kuna watu walitumwa kutoka Azam kwa Mtibwa, bwana tusaidie mechi hii, tukichukua ubingwa tutakuchukua uje kucheza mashindano ya kimataifa.
Mtibwa. Kimataifa.
Lakini na imani watu kwa sio nia yao hiyo, labda kwa wanataka wanipime waangalie uzito wangu mimi ukoje.
Unachukua unaokota uokoti.
Kwa hiyo sasa mimi nikabaki na msimamo wangu ule mzuri tu. Lakini end of the day walikuja wakanichukua Azam kwa sababu ya ule msimamo wangu. Lakini nikuibie siri kwamba niliposajiliwa na Azam, aliniita
Faza.
Yusuf Bakhresa.
Ah, okay.
Yusuf.
Aliniita akaniambia kuna watu niliwatuma wakuchunguza wakuangalie, wameona msimamo wako mzuri, kwa hiyo mimi nakupa gari. Alinipa gari.
Kwenye lile jopo lile zile story.
Yani kutoka Mtibwa kuja Azam,
Kuja Azam.
Akuja huku.
alinipa gari. Sasa mimi nakupa gari kwa sababu nimeona msimamo wako ni mzuri, unaonekana ni mtu ambaye usiokuwa unaweza kuingia katika hizo scandal. Sababu kama nilituma watu wangu wakuchunguze kwa performance yako nzuri ya Mtibwa mpaka tunakununua kukuleta huku, basi inaonekana wewe hata kutusisi kukija hautofanya vitendo kama hivyo.
Sasa swali la bwana, nini kilitokea na wewe ukajumuishwa wakati umeonekana una hati safi?
Sasa ndo nasema maneno yanaweza akaja mtu akayapokea akayafanyia kazi. Watu viongozi wa Azam walipata yale maneno, wakayafanyia kazi, end of the day wakaja kukuta ile jambo halipo. Kwa hiyo tukaruhusiwa tukarudi katika timu kama kawaida.
Alipo. Mkaenda kucheza mechi ya Kagame. Mechi ya Kagame dhidi ya Young Africans. Ukiwa golini unaruhusu fainali bao 2.
Ya tulifungwa 2-2.
Diego Chiesa pamoja na Banuzi.
Banuzi ya.
Baada ya pale mara ship Dida anakwenda Yanga. Story ilikuwaje? Afu story ikaibuka kwamba Ali Mustafa alikupendekeza wewe kama mwanae njoo.
Na imani aliulizwa labda, lakini kikubwa zaidi badala ya Stuart ligi ile kuisha akaniambia sitokuwa
Sehemu ya benchi la ufundi.
Akaja Omog kama sio sehemu.
sehemu ya timu. Lakini mimi nishapata tayari dili katika swala la Yanga. Ila badala ya kusajili sasa Yanga, nikasema kwa kuwa alinitoa Mtibwa kunileta Azam, nifanye mpango sasa niende mazoezini kwenye Azam anapofanya mazoezi, niende pale nikasalimie na kuaga kwa heshima na kwa adabu, na pia nimuulize mwalimu, je, nipe facility ambayo mimi imenifanya nisiwepo tena katika timu, ili ninapokwenda huko sehemu zingine inisaidie kunijenga. Kama kuna kitu nacho sio kizuri nikiache, nifuate yale mazuri ili nipate kupiga hatua. Kweli niliona kama leo nimesajiliwa na Yanga, kesho asubuhi mapema nikaenda kwenye mazoezi ya Azam. Kweli nikakuta amefanya mazoezi, wamemaliza hapo nakusanyika kutaka kuondoka. Nikawaaga wenzangu nikawaaga, nikawashukuru kuwa pamoja katika timu.
Ukawaomba.
Nimaliza nikamuita kocha, nikaongea naye. Bwana, mimi bwana nashukuru nimepata habari kwamba hapo mimi sitokuwepo tena katika timu, lakini nikushukuru kwa sababu umenitoa Mtibwa kunileta Azam. Inabidi pia nikushukuru. Kwa hiyo nilipomfuata ambaye nimekushukuru, lakini nataka kwa sababu ni mwalimu na mimi bado ni kijana mdogo nahitaji kusonga mbele. Nahitaji uniambie mapungufu yangu ni yapi na mazuri yangu ni yapi ili nijaribu kusonga mbele zaidi ya hapa.
Ya hapa.
Kaambia hawe kipa mzuri, una nidhamu, unajituma. Lakini sitaki nitaje jina kwa mtu. Kuna mtu alimwambia kwamba huyo bwana mzee huyo umri wake umekwenda. Kwa hiyo kipindi kile alimwambia mimi mzee umri umekwenda.
Dingi.
Nilivyotolewa alipandishwa Aishi kutoka under 20 ndo akampandisha.
Okay.
Ndo mimi nikawa Tolewa. Kwa sababu ukisema mtaje mtu jina sio vizuri katika masuala kama hayo.
Sio nzuri.
Basi mimi nikastamili. Sasa basi haina shida, mimi nikamwambia nimepata timu naenda zangu Yanga.
Mm.
Nimekuja hapa kukuheshimu kama mzazi, kutaka radhi zako ili maisha
Mm.
Iendelee.
yaendelee. Ndio kitu ambacho kilichokuwa kimetokea.
Iendelee. Kimetokea. Baada ya hapo ukajiunga na Young Africans. Baada ya kujiunga na Young Africans ikawa ni debut ya pili ya Young Africans kuweza kumrudisha Juma Kaseja.
Yeah.
Mkakutana tena utatu, Kaseja, Bates, wewe.
Tukakutana tena. Mimi hapa.
Ndani ya kikosi hali ipoje?
Ilikuwa ni vile vile heshima kwa sababu hata kama nishapata kupiga hatua na kucheza baadhi za mechi, nikawa ninajua nini maana ya raha ya kucheza katika timu kubwa, lakini bado ni wakubwa, nikaendelea kuwaheshimu katika maadili ambayo yanayotakiwa.
Mm. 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 Mm.
Na kumheshimu mtu katika masuala ya mpira sio mtu mkubwa tu, hata kwa mtu ambaye uko sawa naye umheshimu, sababu huwezi kujua kesho
Mm.
Itakuwaje?
ya mwenzako. Nilimheshimu, akawa Juma anacheza na mimi nacheza. Lakini Juma kabla hajaja ujue Yanga, mimi nikwambie alikuja Bin Klebo kuniuliza.
Abdallah. Maana ilikuwa Abdallah bin Kleb, Seif Magari.
Seif Magare.
Kamati ya usajili.
Mm.
Aliniuliza bwana, tunataka tumlete Juma hapa Kaseja, vipi unasemaje? Nisije kuambia hata mtu, nikwambie ukweli.
Mimi nilikuwa najua ndo nataka kuuliza, baada ya hapo nataka nikuulize swali.
Alivyoniuliza sijui kama alikuwa ananitega au vipi.
Mm. Mm.
Kamwambia anataka aje, kaambia haina shida. Ni kujenga timu kwanza, lazima timu iwe na wachezaji wazuri, competition iwe nzuri, ndio timu itakuwa bora.
Eh.
Kwa sababu mimi nimeishi naye na nimekaa naye, haina shida, mwache tu aje.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Basi akasema basi nimefurahi kusikia maneno yako, haina shida, tutajua tufanye kitu gani ili. Kaambia basi sawa.
Kuna story hapo. Yaani kati ya wewe na Juma ilikuwa inaonekana mlikuwa mnaishi sana Kichina. Na watu wakasema
Kichina kwa maana gani? Kwa maana gani?
tunacheka lakini hatuzungumzi.
Kwamba
Yaani tunacheka lakini hatuzungumzi. Unaelewa?
Unajua kila mtu na upokeaji wake. Mimi upokeaji wangu unaweza ukawa na tabia nyingine na Juma ukawa tabia yake nyingine, si ndio?
Wakasema
Lakini Juma akaanza kucheza ligi kabla yangu. Juma akaanza kupata mafanikio kabla yangu.
Nani alianza kununa kati ya wewe na Juma?
Sasa maisha ya kusema ya kununa, ndio maana nimesema kila mtu ana upokeaji wake na jinsi alivyokuwa amelelewa, malezi yake.
Mm.
Lakini mimi nilibaki kumrespect kama mtu ambaye kanizidi katika maadili yangu.
kama brother.
Yale mengine ni mambo ya riziki tu ambayo mimi nimejifunza kupita timu tofauti tofauti, kwa sababu nimeshaona wachezaji wengi waliocheza mpira huko nyuma kabla yetu sisi, maisha waliokuwa naishi yakaenda na yakaisha.
Mm.
Yakesha.
Kwa mimi nilijua pia nitakuja nitaishi, nitakuja nitaenda na yataisha. Kwa hiyo niendelee kuishi katika tafsiri ya maisha gani ili niendelee kuwa na mpangilio mzuri wa kuja siku nikiacha mpira nitakapokutana na mtu basi nikutane kwa uzuri vile vile.
Mm.
Sawa.
Kwako timu bora ni ipi kati ya Simba na Yanga?
Kwa sasa au
Kwa kipindi chote ambacho wewe umekiishi. Yaani ukiambiwa uchague kati ya Simba na Yanga hapa, ni timu gani ambayo unatamani ikupe heshima?
Is a legend.
Mm.
mimi naweza kusema kwanza lazima ni respect timu zote mbili. Niziheshimu kwa sababu kwanza ukishakuwa kwenye timu wamekuchukua, wamekulea, umekuwa katika timu, ni watu ambao wanakuheshimu na wamekuheshimisha. Lazima ni respect kwa sababu haya ni maisha, huwezi kujua kesho utakuja kukutana na nani.
Mm.
Lakini bado katika timu za Simba na Yanga, mimi timu yote lazima ni respect na lazima ni respect.
Mm.
Na haki kuchagua wala kubagua, lakini zote atakayenipa nafasi
Upo subiri kwanza. Dida, wewe upo Yanga Veterans, upo Simba Veterans?
Yaani umeitwa sasa, timu zimekuja hapa bana, unacheza Yanga veteran, unacheza Simba veteran.
Veterans unacheza timu ipi? Au kuna mashindano ya veterans sasa hivi?
bado sija veteran, subiri nikishakuwa veteran sasa ndo nichague.
Sawa, haujawa.
Sasa hivi bado nipo kwenye mpira
Kuna zile best tu zinatokea kwamba best of Simba, best of Yanga.
Dida, ukiwa na Yanga umepata mataji haya
matatu, manne
Manne.
manne, FA na ligi.
na ligi
Bado hapo ngao hatujahesabu.
Ukiwa na Simba umepata mataji haya mawili.
mawili ya ligi.
Sasa kwenye uhalisia Simba hawa hapa, Yanga hawa hapa.
Mimi nataka nikupe kitu kimoja.
FA hapo ni mbili pamoja na Simba.
Ukiwa kwenye mpira wa ushindani, mapenzi weka pembeni. Ndio kitu ambacho mimi kinachonisaidia katika maisha yangu. Mapenzi naweka pembeni.
Pembeni.
100%.
Naweka wapi?
Pembeni.
Pembeni. Nitakapokuwa nimeona nimetoka katika mpira wa ushindani, ndipo nihakikishe kuweza kuweka mapenzi yangu sehemu fulani. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Sawa,
Ukimpenda mtu usimpende 100%, na ukimchukia mtu usimchukie 100%. Huwezi kujua nani atakuja kukusaidia. Mimi sikutegemea kama ningekuja kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga.
Dida, twende tukaangazie kwa Mwalimu Hans. Mwalimu Hans alikuwa ni mwalimu wa aina gani pindi anaifundisha Young Africans?
Alikuwa ni kama mwalimu mlezi, mzazi, na alikuwa ni mwalimu ambaye mara nyingi niseme mwalimu mzungu ni mtu ambaye alinyooka. Hans alikuwa kanyooka hivi. Kosea atakwambia. Achagui kama wewe hapo umekosea ndo rafiki yake, okay, bad luck.
Ila walimu wetu hawana tabia hiyo.
Wewe akakushautia. Yeye yote anamshautia na anamwambia kitu ambacho kilichokuwa real.
Mlipoteza kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Al Ahly baada ya kupata ushindi huku mkaenda kufungwa kule bao 1 mikwaju ya penalty. Mkarudi tena baada ya kupata sare hapa Dar es Salaam chini ya Hans. Sasa hii akampa tena. Mnakwenda pale mnafungwa bao la kwanza, Ngoma anasawazisha 1-1. Dakika za jioni kwa sauti ya Kabombe, yule Abdallah Saidi anagonga heda, mnafungwa 2-1. Ile moment ya uwanjani kwanza ilikuwaje Dida?
Mimi naweza nikasema bado narudia tena kwamba timu kama ya Al Ahly ni timu kubwa Afrika. Lazima uiheshimu kwamba kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho ndio utasema bwana hapa tumewafunga au tumewatoa. Kwa hiyo mimi niseme wachezaji walipambana kadri ya uwezo wao na ukubwa wao, na kwa jinsi ambavyo kama tunavyosema kwamba ni mashindano ya kimataifa ni kuhakikisha pia na nchi pia mojawapo, lakini haikuwa riziki. Haikuwa riziki kwa sababu pia wenzetu hapo kwao wameweza kutumia nafasi zao vizuri na mashabiki wao vizuri.
Baada ya kucheza mechi ile, baada ya kutolewa, mkaenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho, mkaenda kupambana na Sagrada Esperanca.
Ya Angola
Hapa ushindi wa bao 2-0, mkaenda Dundo Angola, mkafungwa bao 1-0.
2-0.
Dakika ya 90 tunaambiwa kwamba wamepewa mkwaju wa penalty.
80 na ilikuwa. Nadhani Cannavaro ndo alisababisha penalty kwa lengo zuri la kwenda kukaba, lakini pia ikatokea ni mistake tu ya kawaida ya kimpira. Ikatokea vurugu kama dakika 5 na vurugu tu. Kwa siku tukasema sasa hapa kilichokuwepo kwa sababu tupo kwao, haina shida. Ndio ile ambayo narudia tena, wachezaji wakanipa moyo mimi. Sema Dida, kama riziki yetu ipo, ipo tu. Kaa golini, sisi tunakuamini utacheza. Mimi pale wakanijaza pumzi, wakasema mpaka wenzangu wanaongea kama hivi. Basi uenda kule nikacheza.
Wa kwanza alikuwa nani? Yondani, Bosuo au Cannavaro? Au Niyonzima?
Niyonzima na Simon Msuva na wengine wote karibia wote tu. Kwa sababu ikabidi tukubali. Kweli kaenda nikakaa pale, kacheza penalti. Sasa umeona hapo ndo pakukaza sasa. Kwa hiyo tulihamasishana na moja kwenda nyingine, end of the day tuka qualify.
Hebu tajie mabeki wako wazuri ambao uko kusema hawa nikianza nao hawa I'm very comfortable hapa. Ukiwa Young Africans na ukiwa na Simba pia.
Kwanza timu kubwa hizi ukiona mchezaji kasajiliwa katika Simba na Yanga, unajua ni mtu mwenye uwezo. Sijui nilifahamu vizuri.
Ndio.
Inapotokea tu pale ni mambo ya upepo tu ya kutokuwa na muonekano mzuri wa kucheza. Kwa mimi kama nikiwa mazoezi nahudhuria mazoezi wakati wote, najua kwamba hapa atakapopangwa yoyote mimi naweza nikacheza naye bila kumchagua wala kumbagua. Ndio riziki yake ilipokuwa imedondokea.
Ndio sasa kuna wale ambao ukisema bana nikikaa hapa nikiona pana fulani na fulani hapa najisikia amani, yani kuna ile ule muunganiko, ile chemistry kwamba bana
Sawa. Yaani kuna ukikaa nao hapo bwana.
Kuna muda ulifikia nikaona na Kikabo Su na Cannavaro na kuwa nipo comfortable kwa sababu kuna mechi na mechi.
unasikia amani kabisa.
Kuna mechi nyingine unaona lazima akae Cannavaro hiyo ndani. Umeelewa vizuri? Kutokana aina na mechi ambazo jinsi zilivyokuwa zilivyo.
Dida hapa alikaa Juma Abdul, kiticho hicho. Alikaa hivyo Philip Mapunda. Sasa kwa sababu wamecheza Simba na Yanga, tunatamani tuvione vikosi viwili kutoka unacheza mpaka sasa hivi, Ukaanza kwa sababu ulianza Simba mwenyewe, unaweza ukajiweka ama ujioni katika first 11 unaona ni bora ya Simba namba 1 mpaka 11. Tuanze na Simba afu tutakuja Yanga.
Mi cha kwanza niseme mpaka wanaocheza sasa hivi
Mpaka wanaocheza sasa hivi unaweza ukajua mpaka sasa hivi Pimpi nani Aishi wote unaweza ukaweka.
Kina Pimpin Kamara, kina Aishi Manula, Abeli,
naweza nikasema mimi pia ni naweza nikasema niseme na mimi pia ni bora na ni mchezaji mzuri na ni kipa mzuri.
Juma.
Kwa unajua kana namba 1 wewe.
Lakini sitaki nijiweke. Kwa nini kwamba sitaki nijiweke? Nitamweka Musa
Musa.
Pimpin.
Kamara.
Pimpin.
Pimpin Kamara. Nitamweka kwa sababu gani? Kiwango alichokionyesha msimu huu mpaka timu ikafika fainali tayari kasha kupita katika CV ambayo pia uwezo wake ushaonyesha kwamba kaifikisha timu sehemu fulani history.
Okay.
Sisi tumeelewana eh?
Tumeelewana. Namba 2,
Namba 2 nitamweka Kapombe kama kawaida.
3
Namba 3 nadhani ni marehemu Waso.
Waso.
Ramadhani Waso.
Nitamweka Waso.
Ramadhani Waso Ramadhani. 4 na 5
4 na 4 na 5 Victor Costa Mwampoka, maana mimi nacheza pale alikuwepo.
Nyumba.
Alafu
5
5 Yondani hapa sasa yupo kashaondoka.
Pasa.
Kevin Yondani alikuwepo.
Cotton Juice. 6 na 8
Namba 6 na namba 8 6 Mkude nitamweka kwa sababu pia ni mtu ambaye mpambanaji mzuri na ni mtu ambaye yuko vizuri.
Mm.
Namba 8 napanga ni Onzima.
Nzima.
Namba 8 ni Onzima.
7 na 11
7 na 11. 11 nitampanga marehemu Yaya Kilimali.
ya Kilimani.
Ya Kilimani.
Namba 7 nampanga Ulimboka Mwakingwe.
Mboka Uli. 9 na 10
9 na 10 namweka Emmanuel Gabriel Mwakyusa.
Kiusa Batgo
Alafu namba 10 nampanga Golota.
Joseph Kaniki Golota.
Kaniki.
Golota. Je, kwa nini mwapanga watu hao?
Sawa.
Au ni watu wa kazi kazi?
Yaani kocha chako ni kazi kazi. Kocha wako nani?
Yaani kipa
Kocha wangu mi Patrick Phiri.
Patrick Phiri, Mzambia.
Patrick Phiri Mzambia.
first 11 yeye hayumo hapo. Kwa hapo unabaki kama mshabiki hapo.
First 11
Sio mshabiki. Katika mpira lazima ujue kwamba wachezaji mnaweza mkafanya rotation. Kama uwezo wako unajiamini, mimi sijapangwa. Ipo siku nitapangwa tu. Kama nitafanya mazoezi kwa bidii na nitakuwa na utulivu na nitakuwa nakaa na mwalimu kumsikiliza na kuwasupport wenzangu, lazima utacheza tu.
Sawa.
Sasa hiki ndio kikosi chako bora, wewe haumo. Kipa Pimpin Kamara.
Pimpin.
Yes.
Namba 2 Shomari Kapombe.
Kapombe.
3 Ramadhani Waso.
Namba 3 Ramadhani Waso. Namba 4 4 na 5
Na 5 anacheza Costa na
Kevin na Costa.
Costa na Yondani.
Yondani.
6 Mkude.
Mkude.
Kude.
Na
7 Ulimboka.
Ulimboka, Yaya Kilimali.
8 Nionzima.
8 Niyonzima. 9 Emmanuel Gabriel.
Sema Gabriel 10 Kaniki.
10 Kaniki.
10 Kaniki.
11
11 Yaya Kilimali.
Yes.
ya Kilimali.
Yaani
Yeah.
Sawa, tuelekee Yanga sasa.
hiyo ndio timu.
Yanga pia narudi pale pale kwamba kwa facility sasa hivi ya Yanga ilivyokuwa kikosi chao kizuri, naweza kusema chetu si kipo bora, lakini hapa pia ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Kuifikisha timu katika hatua wengi finali na katika masuala ya
Acha uoga Dida.
Subiri anajipanga.
katika level ambao level walizovuka. Simeelewa vizuri? Kwa sababu niseme mimi nitampa Diarra awe namba 1.
Diarra 2
Namba 2 atachukua Kwas, nani huyu? Yao Yao.
Yao, yao kwa Setola.
ya 3
Namba 3 nitampa Oscar Joshua.
Oscar Joshua Fanuel 4 na 5
Oscar.
4 na 5 Cannavaro na Bosu.
Busuru 6 na 8
6 Mudathiri. 8 Niyonzima.
7 na 11
7 Msuva. 11 Max Nzengeli.
pia Zengeli 9 na 10
9 na 10 Mzize na Ngoma.
Mzize na Ngoma. Kocha wako
Donald Ngoma. Kocha wangu pia huyu Mzambia nani huyu?
Lwandamina.
Randamina Shike Imani.
Lwandamina.
Dida kwa kumalizia muda
Niulize kwa nini nimeweka wote wa Zambia? Yaani ukiwa na watu wa Kizambia wanakufundisha, kama hujaelewa basi wewe ukienda sehemu zingine hutoelewa. Na kama hujanyooka kuwa na maadili ya kimpira na yenye heshima, hutonyooka na hutokuwa na heshima.
Dida kwa kumalizia.
Kweli nini?
Umecheza dabi Simba, umecheza dabi Yanga.
Kweli kabisa.
Matayarisho yake ni sawa au yana tofauti?
Wakati nipo Simba sija kucheza mechi ya dabi ya Simba na Yanga.
Okay.
Ila wakati nipo Yanga nisha kucheza dabi ya Simba na Yanga wakati nipo Yanga. Lakini nipo Simba kwa nacheza dabi ya Simba na Yanga, japokuwa sijawahi kucheza, viongozi wa Simba hawana kuleta watu pressure.
Bwana?
Hawana kuwaletea wachezaji pressure. Yaani ile pressure inakuwa haipo sana. Wanakupeni confidence, wanakuandaa kisaikolojia, kazi kwenu uwanjani. Na mambo mengine pembeni nakuwa siyajui sana asilimia kubwa. Ila Yanga wakati nipo Yanga ukija kucheza na Simba, Simba na Yanga, upokeaji unakuwa tofauti kwa jinsi ya baadhi ya viongozi walivyokuwa. Sijui sasa hivi lakini. Lakini kipindi chetu lazima utakutana na pressure. Kwa hiyo end of the day ni wewe mwenyewe kisaikolojia utakuwa unajua umejijenga vipi na umejitengeneza vipi kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga.
Nilipewa story kwamba Dida unafunga Ramadhani, unafunga kwa Kwaresma.
Yaani ueleweki wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo, Mkatoliki, lakini nafunga kwa mwezi wa Ramadhani kusapoti pia ndugu zangu, sababu na ndugu zangu ambao Waislamu. Kama mimi mtoto wa pili kwa mama yangu, wa kwanza ni kakaangu ni Muislamu anaitwa Ismaili, Mzee Ismaili. Pia kwa upande wa baba yangu pia kuna mashangazi zangu wameolewa na Waislamu, wamebadilisha dini. Kwa ninapofunga kama natengeneza njia ya kuheshimu dini moja kwenda nyingine, ili pia na wao waone kwamba sisi bado tupo as the family.
Ndio maana nyota yako inang'aa sana nasikia.
Yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo alikuwa amepanga.
Kwa sababu bwana vitu gani Dida? Dida. Nani Dida? Wakikutafuta huko Dida.
Dida.
Au kuna ile wanasema
Pia ni heri kwa sababu ukiwa unafanya kitu kama hiko sio kibaya.
yeah.
Ni kizuri hata kama nitakapokutana katika timu ninazochezea wakiona nafanya vitu kama hivyo, wenda wengine pia wakaiga. Usio kwenye swala la kuharibu, uwe kwenye swala la kujenga ili hata wengine pia waige, wasije kucheza.
Hivi ni timu gani ushawahi kutumia hela yako ili timu ipate matokeo?
Sawa, uzuri bwana.
Mimi sijawahi kutumia hela yangu timu ipate matokeo.
Dida zile misimu 18 unacheza. Nini kimekufanya uwe hapa? Inawezekana ikawa ni somo kwa watu kusikia kwamba tangia 2007 mpaka sasa hivi 2025, na naamini tuna misimu kama miwili mitatu hivi.
Inshallah. Mimi naweza nikasema kwanza nilichukua nafasi kubwa sana kuwasikiliza walimu. Kwa sababu walimu waliokuwa wameweza kutufundisha sisi ni watu ambao wamepita katika ikaria ya maisha yetu sisi ya mpira. Kwa hiyo kashapitia hivi vingi, kwa hiyo anapokupa madini mimi nikasema kama anasema ukifanya hivi ukifanya hivi unapita sehemu fulani unafanikiwa hivi na hivi, hebu ngoja mimi nijaribu. Kwa hiyo kila ninapojaribu, ninapopita naona nasogea. Nasogea. Kwa hiyo kilinifanya niwe naendelea kuwa na mwendelezo mzuri. Kwanza nakwambia ufanye mazoezi kwa bidii, nidhamu, baadhi ya starehe usizidishe kupita kiasi, maana kula napo kwa sababu ya kula ukizidisha sana maana umeharibu vitu vingi. Kuna wengine mtu anaweza akanywa hata bia, kunywa lakini isipitilize kiwango kwa sababu ya kutengeneza energy. Japokuwa na mimi mwenyewe sio mnywaji bia, sio mlevi. Na pia alisema walimu, kuna mwalimu mmoja hawa wa Zambia, anasema wakati mwenzako anacheza msupport kwa roho moja, ili na wewe siku ukija ukicheza anaweza kukusupport na utakuwa comfortable zaidi bila kuwa na hofu.
Sawa. Dida, tunakushukuru sana bwana kwa kujumuika nasi bwana. Kwanza hongera sana.
Na mimi nashukuru sana.
Tumefurahi sana ujio wako katika siku ya leo.
Na mimi nashukuru sana.
Tunaamini tuna vitu vingi sana ambavyo tungeweza kuongea, lakini kutokana na muda kidogo, lakini naamini kwamba mtazamaji wetu amepata vitu vingi sana kutoka kwako.
Na mimi naamini kwa hiyo.
Tukutegemee Geita ama tukutegemee kurasa nyingine mpya?
Ana kurasa nyingine mpya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini mimi pia nilikuwa na malengo niwe katika sasa hivi NBC Premier League. Kwa hiyo nishamaliza Championship.
Championship.
Kwa hiyo nataka nijaribu kusubiria katika oda dirisha kubwa sehemu zingine nikipata inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kila chenye nia pana nia.
Dirisha kubwa.
Sawa. Shukrani sana, ni Deogratius Munishi Dida tukipo naye hapa. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mchezo wa soka, lakini pia kuelekea pia hii dabi ya Kariakoo.